Huku uchaguzi wa mwaka wa 2024 nchini Afrika Kusini ukizidi kukaribia, chama tawala cha African National Congress ANC kinaendelea kujipanga.
Amandla! Viva ANC, viva!
Leo hii wajumbe takriban 4500 kutoka kote Afrika Kusini wa chama hicho wanaendelea na kongamano la siku 5 mjini Johannesburg, ajenda kuu ikiwa kuwachagua viongozi wao.
Viva ANC, viva!
Rais Cyril Ramaphosa ambaye alinusuriwa na wabunge wa chama hicho kufuatia kashfa ya wizi wa fedha iliyokuwa inamkabili, anapania kuhifadhi nafasi yake kama kiongozi wa chama hicho. Lakini hilo bila shaka litakuwa kibarua kigumu kwake, kwani umaarufu wa chama hicho unazidi kudidimia.
The current NEC under the leadership of President Ramaphosa has failed us as MKMVA. We are aware that President Ramaphosa and the chairperson of the ANC, Comrade Gwede Mantashe, they are at the forefront of making sure that MKMVA is buried and erased from the political landscape of South Africa. That will never happen, comrades.
Ramaphosa ambaye alijionyesha kama bingwa wa kupambana na ufisadi alichukua udhibiti wa ANC mnamo mwaka wa 2017 baada ya bosi wake kwa wakati huo Jacob Zuma kumezwa na kashfa ya ufisadi. Idadi kubwa ya wabunge wa chama hicho inamaanisha kuwa kina udhibiti wa mchakato wa kuidhinisha rais wa taifa hilo. Lakini sifa yake safi kama kiongozi asiyejihusisha na ufisadi sasa imegubikwa na madai kwamba alificha wizi mkubwa wa pesa katika shamba lake badala ya kuripoti suala hilo kwa mamlaka. Wengi sasa wakidai kwamba wakati umewadia kwake kupisha uongozi mpya.
Comrade Lindiwe Sisulu, we are pleading with you as a community of military veterans that unite so as we can defeat this enemy. This is the enemy of our progress. This is the enemy of our progress. This is the champion of the Western within the development agenda of the African National Congress.
Na licha ya hayo yote, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 70 anaonekana kushinda uchaguzi wa viongozi wa chama unaotarajiwa kufanyika leo Jumamosi. Lakini nje ya ukumbi wa mkutano huo, kundi la wajumbe wanaimba wimbo wa kushinikiza Ramaphosa kuacha urais kutokana na kashfa hiyo, huku wakimuunga mkono Zuma. Wakati wa mkesha wa mkutano huo, Zuma alitangaza kuelekea mahakamani kumshtaki Ramaphosa kuhusu ripoti inayohusishwa na kesi ya rushwa ya silaha ya miaka ya 1990. Hata hivyo, hatua hiyo haiwezi kutatiza nafasi ya Ramaphosa kupata muhula wa pili kama kiongozi wa ANC. Ushindi katika uchaguzi huu wa chama utamhakikishia tiketi ya kuwa rais mpya baada ya uchaguzi wa mwaka 2024 ikiwa chama chake kitashinda kura hiyo. Victor Wanasu wa Mwanzo TV.